Fanyanga hivi.
Unajua AIC hatukuwa tunafanya hivi.
Utaenda jehanamu na hiyo AIC yako.
Utaenda jehanamu na hiyo AIC yako.
Ngoja uone wewe. Ngoja uone.
Ngoja uone.
Unafikiria ni mzaha watu wanakujanga hapa. He says coming to church on Sunday is not enough to save you.
Anasema kuja kanisani Jumapili haijatosha kukuokoa.
Kukua kwa kucheza violin leo anasema haitakuokoa.
Kukuwa mchezaji wa fidla haitakuokoa, haitakusaidia.
Haitakusaidia. Anasema hakikisha moyo wako umeokoka.
Anasema hakikisha moyo wako umeokoka.
And I heard it yesterday, the Lord said,
Na nilisikia jana Bwana akisema
personal relationship with Jesus is very important.
uhusiano wa mtu na Yesu ni ya muhimu sana.
Huyu mzee, kama watu wangekuwa wanaokolewa kwa sababu ya bibi yake ama bwana yake, huyu mzee bibi yake angeokolewa.
Huyo mzee, kama watu walikuwa wanaokolewa kwa sababu ya bwana yake ama bibi yake, bibi yake angeokolewa.
Wewe ni mzee mwenye umeokoka, bibi yako anapotea, hauwezi kumkalisha chini umwambie wewe unapotea.
Wewe ni mzee ambaye ameokoka, bibi yako anapotea, hawezi kumkalisha chini na kumwambia unapotea.
Wewe ni mama umeokoka, unaenda kanisani, bibi yako ndio sasa I don't even know what I wanted to say.
Wewe ni mama umeokoka, unaenda kanisani,
But he's saying, wewe huwezi kalisha mzee wako mrekebishe, na mama wewe mzee hawezi kalisha bibi yake amrekebishe, amwambie hey, hadi hii mambo unafanya ni mbaya.
mambo unafanya ni mbaya.
Na amwambie ukiendelea hivi utaenda jehanamu.
Na mwambie ukiendelea hivyo utaenda jehanamu.
Mkiamua kutoka kanisa mnaenda wote, mtaenda wote jehanamu.
Mtaenda wote jehanamu.
Wewe cheza tu.
Cheza tu.
Nasema kweli. Anasema hapo. Huyu mzee was a righteous man.
Huyu mzee alikuwa mwenye haki.
Mzee alikuwa mwenye haki. Wakati Mungu alikuja, alikata katikati akasema okay, kila ikifikia hii mambo ni kila mtu mwenyewe.
Wakati Mungu alikuja,
For your information, wokovu yako has nothing to do with your husband.
kwa habari yako, wokovu yako haihusiani chochote na mume wako.
Your salvation has nothing to do with your wife.
Wokovu yako haihusiani chochote na mke wako.
Make sure when you sit here you have a personal relationship with Jesus.
Hakikisha unapoketi hapo una uhusiano wa moja kwa moja na Yesu.
How do you make it?
Je, unaifanya hivyo vipi?
Pray.
Kwa kuomba.
Ulisikia Bwana akisema jana maombi.
Ulisikia jana mabwana wakisema maombi, omba, soma Biblia, kuwa na uhusiano na Mungu.
Omba. Soma Biblia. Kuwa na uhusiano na Mungu. Saa hii dunia imejaa mambo.
Sasa hii dunia imejaa mambo.
Utaenda hivi uanguke chini utakufa.
Utaenda hivi uanguke, utakufa.
Utaenda jehanamu.
Utaenda jehanamu.
Wewe utaenda jehanamu.
Utaenda jehanamu.
Utaenda jehanamu. Wacha mimi nikuonye, wacha mimi nikuonye, alafu baadaye wewe ukikufa wewe jehanamu utakuwa unakumbuka nilikuonya.
Utaenda jehanamu. Wacha nikuonye.
Wewe cheza na wokovu kabisa.
Cheza na wokovu kabisa.
He saying, seeing the cripples walking kama hapo, it will not save you.
Anasema kuona viwete wakitembea namna hiyo haitakuokoa.
Kuruka ruka hapa na kusema cripples walk, that is not salvation.
Kusherekea na kusema kiwete ametembea, huo sio wokovu.
Sio wokovu hiyo.
Sio wokovu.
Kusimama hapa kama mimi
Kusimama hapa kama askofu na kupiga kelele, huo sio wokovu.
na kupiga kelele hivi, hiyo sio wokovu. Anybody can take a microphone and say anything.
Na mtu yeyote anaweza kuchukua kipaza sauti na kusema chochote.
Mungu anaweza tumia anything.
Mtu anaweza tumia chochote.
Mungu anaweza tumia chochote.
Mungu anaweza tumia chochote.
He say, a pastor, a sheep, watoto na kila mtu, wamama na wazee.
Anasema mchungaji, kondoo, watoto na kila mtu, wamama na wazee.
Hakikisha uko na uhusiano na Mungu.
Hakikisha una uhusiano na Mungu.
Imedhihirishwa pale, anasema hivyo.
Imedhihirishwa pale.
Anasema hivyo, hiyo mchezo tutawacha. Uhusiano na Mungu.